Na mtazamaji wa Manara TV, nimekutana na Shetani wa Yanga ambaye anaonekana amefurahi kweli kweli, amechangamka kweli kweli. Mambo vipi?
Mambo ni poa.
Hongera kwa ushindi.
Ni kweli kabla sijaongea nataka niwaambieni wana Yanga wote wanaoipenda Yanga, siku ya mwaka mpya ni leo, sio tarehe 1, ni leo. Kama wewe mwana Yanga utakosa hela ya kununua pilau, utakosa hela ya kutoka na bei, umeenjoy leo magoli 5, si furaha? Sasa unataka furaha gani? Mimi mwaka mpya ni leo tarehe 29. Tarehe 1 mimi nalala. Hii ndio Yanga tuliokuwa tunaitafuta, hii ndio Yanga tuliokuwa tunaitaka, Yanga tulioomba kwa Mungu akaifufua. 5-5. Nataka niwaambieni watu wanaoniona kwenye vyombo vya habari, kila mtu duniani anaangalia wasanii wanavyocheza filamu.
Ndio.
Wasanii wanacheza na filamu, sui mchawi kamfuata, sui nyoka, sui mtu kabadilika kawa nyoka, sui uchawi umemwingia. Uongo, kinachobeba wasanii ni kompyuta. Sasa na Simba akiwa anapiga boli, kinachoibeba Simba ni refa. Kwa hiyo refa kama kompyuta, so yeye mfano wake yani. Kwa hiyo kidole kimoja akivunji chawa, wana goli moja moja la kubebwa. So kama mmenielewa. Lakini Yanga na vizia, kuna Dube pale, magoli mangapi? 5. Mimi sio kola na kidole kimoja. Na leo nimemaliza mzunguko wa kwanza na zidua pointi hii.
Moja.
Mzunguko wa pili tutatafutana. Simba atatuambia barabara mbili, Nyerere Road na Mandela Road, hipi kubwa? Watatuambia mzunguko wa pili. Simba anaenda kupoteza, lazima Simba atatikua bado atajitafuta. Yanga imekamilika. Yanga imekuwa bora. Tuna kikosi nyuma, kuna ukuta. Sasa ni nani atamfunga Yanga? Sio kama mmenielewa ndugu mwandishi wa habari.
Ndio.
Nataka niwaambieni ukweli wana Yanga. Yanga nisipochukua ubingwa wanimezeshe kadi nyekundu. Na urudieni tena.
Kadi nyekundu.
Tena waikatekate kabisa. Waikatekate, waiweke kwenye nani maji, waninyweshani ile kadi nyekundu ile, waikatekate vipande wanimezeshe kama Yanga sichukui ubingwa. Sasa Yanga sasa hivi imekuwa raha. Nataka niwaambieni Manara TV, tarehe 5 Simba anapanda ndege anaenda kule kucheza Uarabuni. Simba mbovu, naweka hadi kama Simba atashinda mechi, mechi inakuwa pacha kule, naenda kupigwa pacha au anapigwa goli moja. Isipokuwa hivyo, naomba washabiki wa Simba wanimezeshe au wanilishe betri za remote.
Sasa unamzungumzia Simba kwamba anaenda kule, alafu unazungumzia kuhusu matokeo, lakini ukiangalia kwa sasa hivi wewe ambaye upo klabu bingwa ndo una hali ngumu kuliko mwenzako ambaye ana pointi 6.
Kuna msemo mmoja maskari wanakwambia nyuma geuka, wa kwanza nakuwa wa mwisho, wa mwisho nakuwa wa kwanza. Yanga, mimi naongea hivyo kwa kuiangalia Yanga inavyocheza. Yanga sasa hivi ni Barcelona. Yanga sasa hivi imekuwa kama Real Madrid. Simba hata sisi washabiki tukivaa jezi mimi na wewe, Simba inafungwa, haina mshambuliaji. Ndio maana nawaambiaje, Simba ni sawasawa na wasanii wa Bongo Movie na Bongo Flava, na wasanii wanabebwa na kompyuta, wanaonekana wanajua kucheza vizuri, kuigiza. Simba naye anabebwa na nani? Refa. Yanga abebwi, Yanga anajitafuta yeye na anavizia yeye na anashambulia yeye. Simba akienda kule Uarabuni anaenda kupigwa goli moja au suluhu. Isipokuwa hivyo wanimezeshe au wanilishe betri za remote. William wa Simba ndo awe kieraere. Selina Kilimani Mnaravoda, Emmanuel Mwe mwenye mstari ya mahindi na yeye awepo. Hii hadi itekelezwe. Na nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naiomba serikali yetu tukufu iliyotondolea majanga ya dunia. Majanga ya dunia tunasikia nchi zingine imetondolea maradhi, mapanyarodi hawaonekani, mbwa mwitu hawaonekani. Sasa hivi nchi salama. Ikisikia hiyo taarifa kwamba Baba Rabiat wamemuua kwa kumembezesha au kumlisha mabetri za remote, isiingilie, iache kabisa. Simba naenda kufa.
Na hii slogan mpya ya gusa achia twende kwao ina maana gani?
Yaani inaitwa fufuka upya siku za nyuma. Yaani piga achia, huo ndo mfumo wa kocha bora ambao ana muhuri wa Mungu. Anaitwa kocha bora ambao anakuja kutupeleka klabu bingwa, kutuletea kombe na kutuletea kombe la NBC. Na waambieni washabiki wa Simba, Yanga tukiwa tunanyanyua kombe la ligi ya ndani, Simba waende wakachukue kinu cha kutwangia visambu wanyanyue. Mbona wachonga vinyago hapo? Wachukue milioni 2 wawape wachonga vinyago na wao wainue kombe. Nimeweka heda mwaka wa 3 si wa 4. Hii ndio Yanga, pointi moja iweze ikakupa nini? Kanyima matumaini. Wewe na 100,000, mimi na 90,000, buku 10,000 tu. Yanga nimeamsha mambo yangu, yani Yanga imekuwa kubwa sasa hivi, imekuwa baraa. Simba anaenda kupigwa na Singida mzunguko wa pili, Tabora namuweka Yanga zote. Namaliza. Manara TV utanitafuta, narudieni tena. Yanga nisipochukua ubingwa, wanilishe kadi nyekundu wakaikatekate na serikali isingilie. Yanga bingwa mara 40. Mwanangu Rabiat ana miaka 10 na ana miaka 5. Mpaka afikishe miaka 65 ndo Simba atachukua ligi ya ndani. Narudieni la mwisho kabisa.
Pamela wa ALLY Kamwe ana miaka 20 mpaka afikishe miaka 100. Ndio Simba atachukua ligi ya ndani. Simba mbovu, Ateba kachoka. Tukiangalia Shabalala kule hamna kitu. Simba ni mbovu kabisa. Hata mama ntilie wanaopika chakula wakivaa jezi wakaingia uwanjani, Simba anafungwa. Hata sisi washabiki wazee unaotuona mimi, hata mheshimiwa Manara naye akivaa jezi, sui nani mzee mpira akawa kipa pale nani na hata ALLY Kamwe akacheza, Simba akaingiza kikosi chake cha Ateba, wallahi Simba anafungwa. Simba ni mbovu kabisa. La mwisho kabisa, mimi mnavyoniona hapa, ndugu mwandishi wa habari, mimi hapa kuna washabiki wa Yanga matajiri wako karibia 100. Washasema ukiona Simba kafungwa njoo chukue milioni 5 5. Simba ilivyokuwa mbovu, mimi nimemiliki mpaka nina hela mpaka na bajaji. Sasa hivi Simba inafunga funga. Mungu naomba Simba afungwe mechi kama 7 nimalizie na nini nyumba yangu mimi. Adui mwombe njaa. Wana Yanga wote mnaonisikia, mwaka mpya ni leo au ni kesho kutwa? Mmefurahi mjafurahi? Ni nani kama Pacome? Ni nani kama Pacome? Tanzania hii msemaji wa dunia ni huyu. Angalieni watu ambao wana muonekano kama marehemu Nyerere, marehemu Mandela, wana miwani, wale watu wana akili, wale yule kaletwa kwa ajili ya kuja kufuatilia mipira ALLY Kamwe. Akili moja ya ALLY Kamwe sasa na akili zote za viongozi wote wa makoro. Hakuna kama ALLY Kamwe. ALLY Kamwe na kuomba miaka ijayo kagombeni urais, unaweza kuwa kiongozi. Huyu ndo ALLY Kamwe, sio Ahmed ALLY. La mwisho, kwa aliyoyafanya ALLY Kamwe makubwa kuinua mipira, naomba shilingi 100 wale swara watatu wafutwe, kichukuliwe kichwa cha ALLY Kamwe kipachikwe, na Ahmed ALLY naye kafanya makubwa kuwapa moyo makoro walikuwa wanafungwa, na yeye sasa Ahmed ALLY kichwa chake kiweke kwenye singi la choo.